新四军老战士孙炳臣99岁，八路军老战士张平100岁，八路军老战士刘世业94岁，八路军老战士傅英102岁，华南游击队香港老战士罗敬辉94岁，
老英雄。
国民党抗日老兵宋其祥100岁。
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Kwa mara ya kwanza kabisa, Rais wa China Xi Jinping aliwakutanisha hadharani Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko mjini Beijing, hatua ambayo wachambuzi wanaiona kama ujumbe wa mshikamano dhidi ya mataifa ya Magharibi. Xi alifanya mazungumzo na Putin katika ukumbi wa umma wa watu na baadaye nyumbani kwake binafsi, akimuita kiongozi huyo wa Urusi rafiki wa enzi. Saa chache baadaye, treni ya kivita ya Kim ilishuhudiwa ikiingia Beijing, huku vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vikithibitisha kwamba kiongozi huyo alikuwa ameambatana na binti yake Kim Jong Ae, anayechukuliwa na idara za kijasusi za Korea Kusini kama mrithi wake wa kisiasa. Siku iliyofuata viongozi hao watatu walishiriki kwenye gwaride kubwa la kijeshi jijini Beijing, tukio lililodhihirisha ujasiri wa Xi katika kutangaza mpangilio mpya wa dunia wakati sera za Marekani kwanza za Rais. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari akiwa Beijing, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba serikali ya Rais Trump inasikiliza hoja za Urusi kuhusu vita vya Ukraine. Alidai kuwa sasa Moscow na Washington zimefikia maelewano ya pamoja kuhusu mzozo huo, ingawa hakutoa maelezo ya kina. Hata hivyo, Trump amewahi kuonya kwamba endapo Urusi haitaonyesha ushirikiano katika juhudi za amani zinazoongozwa na Marekani, inaweza kukabiliwa na adhabu kali. Wakati wa mkutano huo, kampuni ya nishati ya Urusi ya Gazprom pamoja na shirika la petroli la kitaifa la China la CNPC zilisaini makubaliano ya kuongeza kiwango cha gesi kitakachopelekwa China pamoja na kujenga bomba jipya litakalosambaza nishati kwa kipindi cha miaka 30 ijayo. Hatua hii inaimarisha zaidi uhusiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili na kuongeza hofu ya Magharibi kwamba ushirikiano huu unaweza kupunguza utegemezi wa China kwa vyanzo vya nishati kutoka nchi za Magharibi. Kwa upande wake, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anatumia tukio hilo kujenga taswira yake kimataifa, hasa baada ya kupeleka zaidi ya wanajeshi 15,000 kuisaidia Urusi katika vita vya Ukraine. Idara ya ujasusi ya Korea Kusini inaripoti kuwa karibu wanajeshi 600 wa Korea Kaskazini wameuawa katika mapigano hayo na huenda kutakuwa na duru nyingine ya wanajeshi kutumwa vitani. Katika hotuba zake, Xi alishutumu kile alichokiita ni ubabe wa kisiasa, akisema kuwa dunia inahitaji mpangilio mpya wa haki na usawa. Putin naye alitetea hatua za Urusi nchini Ukraine na kulaumu mataifa ya Magharibi kwa kuchochea zaidi mzozo huo. Putin alimwambia Xi kuwa uhusiano wa Urusi na China uko katika kiwango cha kipekee kisichowahi kushuhudiwa. Kauli hii imekuja huku mataifa hayo mawili yakiongeza ushirikiano wao wa kijeshi na kibiashara tangu Urusi iivamie Ukraine mnamo mwaka wa 2022, hatua ambayo imeendelea kuwasumbua washirika wa Magharibi. Katika mkutano wa kando, Xi alikutana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian, akisisitiza kuwa China inapinga matumizi ya nguvu kutatua migogoro na inaheshimu haki ya Iran kutumia nishati ya nyuklia kwa matumizi ya kiraia. Kauli hii imetolewa wakati ambapo mataifa ya Ulaya yameanzisha mchakato wa kuirejeshia vikwazo Tehran kutokana na mpango wake wa nyuklia. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mshikamano huu mpya kati ya China, Urusi pamoja na Korea Kaskazini unaweza kubadilisha ramani ya usalama wa kikanda na kuipa changamoto kubwa Marekani pamoja na washirika wake. Wakati Magharibi ikisisitiza diplomasia na mashinikizo, Beijing, Moscow pamoja na Pyongyang zinaonekana kuimarisha ushirikiano wao, zikijenga ushawishi mpya wa kisiasa, kijeshi pamoja na kiuchumi duniani.
Народу, победа будет за нами.
И беспристрастие. Народная армия, как великая стальная стена, всегда стоит на